Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Niaje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo na leo niko na Mwasi Kakoso mwenyewe. Hivi limekuwa official kabisa jina lako kama Mwasi Kakoso? Hiyo mambo ya Snake Boy haya.
Nishajibatiza Kakoso amekuwa baba yangu sasa.
Nzuri kabisa hiyo, hongera, lakini nadhani ni kazi sasa. Hiyo kazi imezungumza mpaka limekuwa jina official.
Yeah, ni kweli.
Hongera kabisa.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unazidi kupendeza.
Alhamdulillah. Kikubwa uhai na afya.
Au sio? We ni kati ya maproducer sasa hivi wa kike ambao wameongezeka kwenye tasnia ya Bongo Movie. Kwanza experience ikoje na ilikuwaje wewe ukaamua kuwa producer?
Niseme kwamba kila kitu ni mpango wa Mungu, lakini pia kila kitu ni nia na malengo. Mpango wa kuwa producer nilikuwa nao kitambo sana. Na sio producer tu, nitamani niwe producer mkubwa Tanzania na dunia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile nilichokuwa nakifikiria hatimaye kimetimia. Kwa sababu before sijaenda kwa Clam nishawahi kuwa producer Kabla.
Ya kabla.
Lakini kipindi hicho nilikuwa niko mtoto, lakini nilikuwa na ndoto za kuwa producer. Kwa hiyo baadaye nikaja nikashuka kidogo. So sanaa inahitaji uvumilivu. Unaweza ukawekeza pesa lakini isikulipe kwa wakati huo. Kwa hiyo baadaye nilivyo drop nikaacha mambo ya sanaa. Baadaye nilivyoenda kwa Clam Vevo, alhamdulillah nikacheza sehemu nikaonekana. Na Mungu naye akapitisha mule mule, nikarudi tena kuinvest kwenye kuwa producer.
Kabisa, hongera na umekuwa unafanya vizuri mpaka sasa hivi. Nataka uniambie ni producer yupi wa kike ambaye alikuwa anakuinspire na wanasema natamani kuwa kama fulani, unajua?
Kwa maproducer wachanga ambaye alikuwa ananishawishi na nilikuwa naishi naye ni Kim.
Alafu kwa maproducer ambao wamesha kuwa na nini?
Kwa maproducer wa kike ambao wamekuwa, anayenivutia ni Lamata.
Lamata.
Yaani natamani kuwa na mimi Mwasi Village yangu kama the way yeye alivyokuwa na wasanii wake anavyojiita Lamata Village. Natamani ifikie huko na ndo ndoto yangu. Nitapambana na mimi nitakuja kuwa na Mwasi Village.
Au sio? Asante sana na nimefurahi sana kusikia namna hiyo. Tuzungumzie sasa kutoka kwenye Snake Boy, umekuja umefanya fanya series hapo, lakini mpaka sasa hivi unafanya za kwako. Mwitikio ukoje?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, uitikio ni mkubwa sana, unanitia moyo kwamba napambana nikiamini kwamba naweza nikayafikia malengo yangu ya kuwa producer mkubwa Tanzania na nje.
Lakini huyo ambaye unamtamani yeye haigizi kabisa, wewe unaigiza. Huoni kwamba labda hii inaweza ikawa inakupa inakuwa na ugumu kwamba unakuwa unafanya vitu vyote kwa wakati mmoja, wewe mwenyewe producer, wewe mwenyewe msanii. Lamata haigizi kabisa, ni producer tu. Wewe huoni kama lau ipo siku na utaacha kuigiza?
Kiukweli kuacha kuigiza sifikirii, lakini ikiwa imetokea sababu ya msingi nitaacha, lakini sifikirii kuacha kuigiza. Hata nikiwa producer mkubwa aje sifikiri, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, alafu nina mambo mengi sana ambayo ya kufundisha jamii. Kwa nahisi kama nikiacha, natamani yani kwamba kuna baadhi ya vitu mabinti au wasichana wenzangu, mimi na target sana kwa mabinti au wasichana wenzangu waji, kuna baadhi ya vitu natamani waje wajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo kama nitakuja niache, lakini tayari kuna vitu nimeshavionyesha hasa vya kuhamasisha kuhusu wanawake, jinsi ya kupambana, jinsi ya kujithamini, wasitumike ovyo, yani vitu ambavyo mimi sivipendi kwa wanawake. Kwa hiyo sitoacha kuproduce kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi natamani kuonyesha jamii.
Kabisa. Tuzungumzie maisha yamebadilika kiasi gani kutoka kwenye Snake Boy mpaka huyu Mwasi ambaye tunazungumza naye sasa hivi hapa.
Kiukweli mabadiliko yako mengi. Mwasi wa Snake Boy sio Mwasi wa sasa hivi. Kwa sababu kadri siku zinavyoenda naendelea kujifunza vitu vingi, naongeza marafiki wapya, naongeza vitu vingi kwenye akili yangu, ufanisi wa kazi unaongezeka. Yaani kila kadri siku zinavyoenda nakuwa kiakili na kiuchumi pia. Yeah.
Uchumi umekuwa.
Ya umekuwa tofauti. Kipindi kile nilikuwa nimeajiriwa, sasa hivi nimejiajiri. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Kabisa. Hongera sana. Niambie kwa sasa hivi Mwasi anakadiriwa kuwa na utajiri wa kiasi gani?
Bado sijawa tajiri, ila nitafikia kuwa tajiri. Yeah.
Milioni milioni kadhaa zipo.
Sio mbaya, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa sana. DM zikoje? Yaani kwa namna ambavyo wewe ni mwanamke mzuri lakini pia unafanya kazi ya sanaa. Kuna watu wanataka ku hang up na watu maarufu. Vipi?
Kiukweli DM zipo, lakini ni wewe kujitambua kwanza malengo yako ni nini, kwa sababu watu wengi wanao ku DM wapo ndio wezi jua, wapo wazuri na wapo wengine ni wabaya. Kwa hiyo sidharau kila mtu, lakini ni mtu ambaye sipendi kudili sana na DM. Yeah.
Kabisa. Lakini kuna namna ushawahi kupata mwanaume mitandao?
Yeah, wapo wanaokutamani, wapo.
Ushawahi kumpata wewe ukaa na ukadate naye?
Hapana.
Ila wanakufuata na nini?
Wanakufuata tu, mnachati labda huko huko nini sijui nakutaka nini, lakini siwaamini sana watu wa mitandaoni.
So tulikuwa tunapiga behind the camera, ukaniambia yule ambaye ulikuwa naye kipindi kile na asu ushamtupa chini, mafanikio yalivyokuja ukabadilisha upepo.
Unazingua.
Kwa hali yake unahisi ukiwa na brand kuna namna ambavyo unatakiwa yule mwanaume ambaye ulikuwa naye huko chini kipindi hauna brand inabidi umwache.
Unazingua bana. Sikiliza nikwambie, unajua mahusiano yana mambo mengi sana. Mahusiano yana mambo mengi sana, na ukikuta mtu anakupa definition ya mahusiano, Unajua kuna Mwasi na Amina. Watu wanashindwa kutofautisha hivyo vitu viwili. Kwa hiyo mimi nikiwa na mahusiano, mtu akishindwa kutofautisha kuna Mwasi na Amina, lazima tutapishana. Kwa sababu gani? Akiwa Amina ni Amina, ana tabia zake, ni wife material, yuko nyumbani. Akija Mwasi ni mtu mwingine, anabadilika kulingana na nyakati za kazi zinavyohitaji. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na mimi akishindwa kutofautisha hizo nyakati, lazima tutagombana.
Na hiyo ndio ilikuwa sababu ya yule Mzanzibar kuachwa. Alishindwa kutofautisha nyakati.
Bwana usitaje watu maana.
Sijamtaja, nimesema Mzanzibar tu.
Yeah, of course.
Ilikuwa ni sababu ya alishindwa kutofautisha nyakati.
Yaani napenda mimi mtu nikiwa kwenye mahusiano kwa sasa ajue kutofautisha Amina na Mwasi, kwamba kuna kazi na mapenzi, kwamba ninapokuwa kazini ni mtu mwingine, akitokea mtu ambaye hataweza kutofautisha hivyo vitu, basi sitakuwa kwenye mahusiano.
Ugomvi wenu mkubwa ulikuwa ni nini hasa? Ugomvi wenu mkubwa ulikuwa ni nini hasa?
Sipendi mtu aniingilie kwenye kazi yangu.
Kuna wakati alikuwa anakuambia achana na hiyo kazi, mimi sipendi.
Yeah.
Upo karibu na Clam Vevo, mimi naona wivu.
Kwa sababu mi sipendi mtu aniingilie kwenye kazi yangu, nikiwa na maana kwamba ninapokuwa kazini binafsi mimi sitamani kuwa na mahusiano na msanii au na mtu yote anahusiana na mambo ya sanaa. Kwa hiyo mtu anamwambia, mbona uko karibu sana na Zumba, nani yako? Kati anajua nipo kazini na ukute labda kaniona kupitia hizi hizi kazi. Kwa nini una doubt mimi nikiwa na mtu fulani? Ndio hicho kitu ambacho sipendi.
Lakini si ni wivu, ni mwanaume inabidi umueleweshe.
Ndio hivyo sasa, nipo single sasa hivi.
Imebidi usalende yani.
Nipo single. Mimi sitaki stress za mapenzi.
Kabisa. Lakini kuna namna ilikukondesha au kwa
Kiukweli hapana. Kwanza mimi sijawahi kuachwa.
Ulimwacha wewe.
Yaani mimi ndo nawahi kuondoka, nawahi kumove. Nikishaona mtu atuendane mapema sana.
Unawahi kujihami.
Na mapema mno, kwa sababu nilishai kuumizwa huko kuanzia niko mdogo, siyajui mahusiano, siyajui mapenzi, lakini kwa hapa nilipofikia sidhani, sitamani kuumia. Yaani kwamba nikishampenda mtu nikiona tu kabisa huyu hatuendani, najiondoa mapema. Yaani nipe stress, nishindwe kuandika script zangu, nishindwe kushuti, siwezi. Nafikiria vitu vingi sana kuhusu kampuni yangu mapema sana.
Unajichomoa mapema. Safi sana. Kwenye sanaa mimi kambi na nini, kuna vitu vingi vinasemekana vipo.
Kwa mfano mambo ya mahusiano na vitu kama hivyo. Kwako wewe hii unaimanage? Kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri, kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu hawezi kukutafuta, hawezi kukutongoza hata kama ni msanii mwenzako. Hii unafanya fanyaje?
Mimi nafikiri ni namna ninavyoishi kiukweli, tokea naenda kwa Clam mpaka hapa nilipofikia sijawahi kukumbana na changamoto za mahusiano kambini au kutakwa na kiongozi au msanii mwenzangu. Ni the way ninavyojiweka, tunavyoheshimiana, tunataniana lakini kwa mipaka. Kwa hiyo sijawahi kukumbana na changamoto ya mahusiano nikiwa kambini tokea naanza kushuti kwa Clam mpaka hapa nilipo, kwa sababu the way ninavyoishi nao nawachukulia kama kaka, rafiki. Wakiwa na mahusiano yao wananiambia. Mimi nikipata mtu namwambia sasa hivi na mtu sina, nasema jamani niko hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambavyo naishi nao, nawachukulia kama kaka zangu, kwa hiyo hawezi kufikiria ile fikra ya kunivunjia adabu au kunitongoza. Na kama ninavyoongea, mimi sitaki mahusiano na wasanii. Haina maana kwamba nawadharau, lakini tu nimeshaona mahusiano mengi ya wasanii kwa wasanii, the way yanavyovunjika, ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kupoteza ndoto zao kupitia mahusiano kwenye kazi. Alafu pia kuna ule userious kwenye kazi unapungua. Umeelewa? Kuna utofauti, mimi hapa nikizinguana na Kakoso tutazinguana kama mtu na mdogo wake, lakini kuna utofauti mtu akizinguana labda na mtu na mpenzi wake kwenye kazi. Kuna vitu vingi vinatokea ambavyo vinaweza vikaharibu future ya maisha yako. Kwa mimi sitamani mahusiano kwenye kazi.
Kabisa. Turudi kwenye kazi. Kuna kazi zinafanya vizuri sana YouTube, na najua wewe ni mtu ambaye lazima unaangalia huku na kule kwa ajili ya kuboresha kazi yako. Dunia kati ya series ambayo inasifiwa sana sasa hivi. Niambie kwenye Dunia wewe nini ambacho unapenda na ni karakta yupi ambaye anakufurahisha?
Character ambaye namkubali kwenye Dunia ni Violet.
Vai.
Yeah.
Nini unakipenda kwa Vai?
Yeah, the way anavyocheza, anavyoongea namkubali. Alafu wakati mwingine labda kumkubali tu, lakini mimi napenda, nampenda yani kwa kifupi.
Vai ni mtu ambaye anakuinspire pia kuigiza.
Kwenye Dunia anavyocheza vizuri.
Kabisa. Dunia kwa sasa hivi au kwako wewe, unaweza ukaipa asilimia ngapi, yani kwa ubora na kila kitu na uzuri na namna story na kila kitu?
Kiukweli naipa asilimia hata 80 kwa sababu huwezi kusema asilimia 100 kakamilika kwenye kazi, mapungufu yapo. Lakini anajitahidi, anafanya vizuri.
Kabisa. Manyanya ni kati ya watu ambao wamezungumzwa sana humo, wanapendwa na vitu kama hivyo. Kwako wewe, kwa Manyanya kitu gani unapenda?
Kwa Manyanya napenda the way ile tone yake ambayo itumia kwenye kuzungumza.
Napenda sana.
Yeah, ile tone yake anavyoitumia napenda.
Kuna namna ambavyo ukiwa kama producer unafikiria at least kuongea na uongozi wake useme bana nimshirikishe hata kwenye kazi yangu moja mbili tatu.
Yeah, nafikiria kufanya collab na wasanii wengi wakubwa ambao wako Tanzania. Kwa na imani ikifika muda nitaongea na bosi wake Baba Asma. Inshallah anaweza akaonekana kwenye kazi zijazo.
Unaweza kabisa. Lakini ni unakubali talent yake.
Yeah, nakubali. Yani binafsi mimi mtu yote anayefanya vizuri namkubali. Yaani mtu yoyote yule anayefanya vizuri, producer yoyote anayefanya kazi nzuri mimi namkubali kwa sababu malengo yangu ni kuja kufanya kazi nzuri. Na katika maproducer wadogo wadogo ambao ndio chipukizi tumeanza. Mimi na sijui kwa wengine, lakini nasemea nafsi yangu, sioni hasara mimi kuweka pesa ili mradi nifanye kitu kizuri. Japo sina yani ninavyoweka pesa kufanya kazi sitarajii kwamba itanilipa au hainilipi, ili mradi tu kwamba natamani kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwao, naweza nikaweka pesa na isinilipe, lakini sivunjiki moyo kwa sababu naamini kwamba ikifika muda Mungu ataniinua tu.
Bado kaendelea. Kabisa. Tuzungumzie, kuna Sikitu hapa na kuna Dunia hapa. Kwako ni ipi series bora kati ya hizo mbili?
Zote ni bora, zinapishana tu kwa kidogo, lakini zote ni bora. Yeah.
Na moja sasa unatakiwa
Lakini ukichukulia kazi ambayo imeinvestiwa kwa gharama kubwa ni Sikitu, huo ni ukweli. Ukiangalia kazi ambayo imetumika gharama kubwa kwenye kuiandaa na kuitengeneza ni Sikitu.
kwenye kuitengeneza.
Lakini ukichukua kazi ambayo ina trendi iko namba 1 kwa YouTube Tanzania ni Baba Asma, huo ni ukweli, haupingiki.
Hapa kuna Clam Vevo, kuna Manyanya, unichagulie mmoja. Yupi ni actor bora kwako sasa?
Kwangu ni bosi wangu Clam Vevo, sasa nafikiri nitamchagua na
Sasa tunazungumza ukweli kwamba
ukweli kutoka moyoni ni Clam Vevo.
kwa nini?
Yeah, yani huo ni ukweli, huwezi kumfananisha Clam Vevo na Manyanya. Na hapo sasa jamani, hata kama hatutumii akili.
Ni mbali mbali.
Mbali kabisa. Yani Manyanya hawezi, anampita mbali, anampita kwenye uigizaji.
Kwamba Clam Vevo
Ni producer, bilionea, bosi wangu amepoa na baya.
Bosi, sio kwamba wao vijana wako wanakupa eh?
Simsemei kwa sababu ni bosi, lakini huo ni ukweli. Hata wewe sema ukweli, utamfananisha Clam na Manyanya? Ni level mbili tofauti. Ehe.
Basi sawa.
Kwenye ukweli lazima tuongee ukweli.
Sawa. Mudi, nafasi aliyopewa kwa kwenye dunia umeionaje?
Amepewa nafasi nzuri na ametendea haki. Yeah.
Mudi katisha.
Ametisha. Yeah, anategemea.
Ni kati ya vijana ambao nawishi siku moja kufanya nao chochote.
Yeah, yani mimi nishakwambia kijana yote anayefanya vizuri natamani kufanya naye kazi. Kama hivyo ninavyokuambia, natamani kuja kufanya collab. Series yangu nafikiri hiyo mpya itakayokuja itakuwa na collab na mastaa wakubwa. Baada ya kifunga familia nitafanya collab na mastaa wakubwa wakubwa kama 4, 5, 6.
Ambao ushawa approach tayari.
Ya tayari nishaongea nao na tuko kwenye process.
Kuna kazi ulishawahi kufanya ukawa na matarajio makubwa lakini return yake ikawa ndogo, na ilikuwaje? Ulijisikiaje?
Kiukweli kama producer yoyote ukifanya kazi matarajio yako ni kwamba iwe na mapokezi mazuri. Ikiwa ina mapokezi madogo unajisikia vibaya, vibaya kibinadamu kwamba kila mtu anatamani anapofanya kitu chake kiende kwa ukubwa au kimletee matunda. Kwa hiyo kikiwa hakijapokelewa kwa ukubwa unajisikia vibaya. Sijui umeelewa, yani kama vile ambavyo unaenda kugombania tunzo ukiwa na matarajio kwamba nashinda halafu kafeli, unaumia. Lakini ukiwa kama ni shujaa au jasiri hautakiwi kuvunjika moyo, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa process na muda. Umeelewa? Kwa lakini mimi nikiandaa kazi yangu nikifeli au isipopokelewa kwa ukubwa naumia, yani sijui nakwambiaje. Yani mimi kazi yangu ikiwa haiendi vile ninavyotaka naumia kuliko maumivu ya mapenzi. Sijui nikwambieje. Yaani bwana mwanaume akaniambia bwana Mwasi sikutaki move on. Yaani mimi wala siumii, lakini kazi yangu isipoenda vizuri naumia, yani sijui nikwambieje.
Sio kazi yako isimu.
Naumia sana.
Naamini kwa Mwasi tutapata ukweli uliojificha kuhusu Clam Vevo Koso, kwamba kuna shida kidogo ilitokea hapa katikati, ni kama wakawa wametilafiana. Hii wewe upo ndani na unajua kila kitu, sababu ilikuwa ni
Yaani Clam na Kakoso hawajawahi kukosana. Hawajawahi. Hawajawahi hata siku moja, na ndio maana umeona kwenye Sikitu Kakoso kacheza.
walikaa wakasolve nasikia.
Hamna bana kitu chochote kinachoendelea, ni amani tu.
Na kwa Mwakatobe nini kilitokea?
Kwa Mwakatobe sina uhakika, hiyo ni siri ya bosi na mfanyakazi wake. Siwezi.
Lakini ugomvi nasikia ulikuwa mkubwa.
Kiukweli sina uhakika na hilo. Mimi sipendi kuzungumzia kitu ambacho sikifahamu au sikijui. Yeah.
Lakini watu wanasema sasa hivi Mwakatobe haonekani kama kipindi kile alivyokuwa na Clam Vevo. Hii ina ukweli gani? Ina ukweli kiasi gani?
Kama ninavyokuambia mimi sipendi kuzungumzia kitu ambacho sikifahamu au sikijui. Umeelewa? Ukiniuliza kitu kinachonihusu mimi au ya watu wa karibu ambao tuko nao hapa kambi, kama nakijua nitasema nakijua. Ukichukulia uhalisia wangu mimi Mwasi, huwa sipendi kufuatilia maisha ya watu au ya mtu. Labda itokee mtu aje niambie bwana Mwasi kuna 1 2 3, nasema ndo hivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye hata status za watu siangalii. Kuna watu wasema hivi Mwasi WhatsApp haupo, naambia nipo, lakini ni mtu ambaye napoteza sana muda kufocus na vitu vyangu na maisha yangu. Sipendi kuumiza kichwa kwenye maisha ya mtu au kumfuatilia mtu. Ukiona mtu namfuatilia, ujue namkubali kwenye kazi, namfuatilia kwa ajili ya manufaa ya kazi yangu. Lakini sipendi kumfuatilia mtu kwenye kitu ambacho labda kitanikwaza au kitanitoa kwenye njia. Hivyo vitu ambavyo sipendi kuviruhusu kwenye maisha yangu. Kuhusu Mwakatobe na Clam kiukweli siwezi kulizungumzia kwa sababu sijui.
Sawa, hilo umetukataa. Tuzungumzie Sara, ni mwanamke mwenzako, lakini mtu ambaye mlikuwa naye kwenye Snake Boy na mlitisha sana. Akiwa pia amepewa uhusika mzuri na umepewa uhusika mkubwa pia. Tuambie nini kilitokea mpaka wakaacha kufanya kazi na Clam Vevo? Nadhani kila kitu kiliweka mtandaoni, hicho pia uwezi.
Hicho pia siwezi kujibu kwa sababu Sara na bosi wake wanajuana. Yaani nikiwa na maana kwamba kila kitu kina sababu. Mimi naamini kwamba Kila kitu kina sababu, ambayo sababu anazijua mwenyewe bosi na mfanyakazi wake. Kwa hiyo siwezi pia kulizungumzia kiukweli, lakini naamini ni changamoto tu za kibinadamu, kila kitu kitakaa sawa kama kweli kuna kitu hakiko sawa.
Kuna watu wanasema Clam Vevo akasema anataka kumuonyesha ukubwa wake Sara, akamweka pale Sikitu ambaye sasa hivi ndo anasumbua kule, dada mmoja hivi black na nini. Nikasema hivi ni tunataka tuzungumze sasa, uniambie ni kweli kwamba Sikitu ndo amekuja kuicover hiyo nafasi ya Sara?
Na hapana. Mimi siamini hivyo kwa sababu kila mtu ana kitu chake special ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Yeah. Sara atabakia kuwa Sara, Sikitu atabakia kuwa Sikitu, Kimu atabakia kuwa Kimu, sijui Mwasi Mwasi. Kila binadamu kuna kitu chake special kwa sababu hata utuweke wasanii wa kike hata 20, kila mtu atakuwa na performance yake na ladha yake na uchezaji wake. Kila mtu atakuwa na namna ya ladha yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo mimi siamini hivyo. Ni kwamba Sikitu amewekwa pale kwa sababu tu karakta inamhitaji awepo pale acheze, lakini haina maana kwamba amewekwa kwa sababu tu ya kumuonyesha Sara, hapana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.